Ndugu mtazamaji wa Mudisha TV na mitandao mingine ya kijamii, kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Kois Molel, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Kiteto Kibaya. Ninanyenyekezwa sana kuwa katika eneo hili kwa ajili ya kukualika ndugu unayetutazama popote ulipo kwa ajili ya mradi mkubwa sana ambao tunayo hapa Kibaya. Kama ambavyo nimekuambia, mimi ni mchungaji wa kanisa la Wasabato na hapa Kiteto tunakusudia kuwa na changizo kubwa sana katika eneo hili la Kiteto. Kanisa la Wasabato liko pale karibu na Namelok au Terminal Lodge, nyuma ya stendi ya mabasi kidogo, na hilo jengo ambalo linapita hapo ndilo jengo ambalo limenifanya nije hapa katika TV hii. Jengo hili ambalo tumefikia katika hatua ya kupaua ni jengo kubwa, jengo la kanisa ambalo linategemewa kuwa mbaraka mkubwa sana katika eneo la Kiteto. Tunahitaji kupaua na tunahitaji fedha taslim kiasi cha shilingi 54,507,500. Fedha hizo ni pamoja na mabomba yanayoitwa square pipe milimita 1.5 inchi 2. Hizi ni idadi yake ni 150 ambayo inatarajiwa kuwa itafikisha 4,725,000. Lakini kuna square pipe zingine ambazo na zenyewe ni inchi 1.5, yenyewe ni idadi yake ni 170 na yenyewe inategemea kuwa na jumla yake ni 4,335,000. Lakini tunayo misumari, tunayo vitu vya kutumia kuchomelea, lakini tunayo kitu kinachoitwa cutting, tunayo vitu vinavyoitwa mabati pamoja na misumari yake pamoja na mashine kwa ajili ya kujenga jengo lipendeze. Kwa ujumla wake, mtazamaji, tunahitaji kupata fedha taslimu hizo ambazo nimekutajia 54,500,000. Kwa kuona uzito wa jambo hili, kwa kuwa tu waumini wachache, tumeona tuje kwako Mtanzania mwenzetu, tumeona tuje kwako rafiki yetu mpendwa, ukiwa hapa Kiteto, ukiwa kule Dodoma, ukiwa pale Dar es Salaam, ukiwa popote ulipo, tukualike ujiunge nasi katika huduma hii takatifu ya kujenga nyumba ya Bwana ili tuweze kubarikiwa sote. Tarehe ya changizo inategemewa kuwa tarehe 16 mwezi wa 8. Tutakuwa na wageni mbalimbali na tunategemea na wewe ambaye unatutazama uwe mmoja wapo wa wageni. Lakini si lazima uje Kiteto. Kama uko mbali na Bwana amekugusa, umeona hali halisi ya jengo hilo linalopita hapo, unaweza kutuchangia kwa njia mbalimbali. Unaweza ukachangia kwa njia ya benki ambayo kanisa linatumia benki aina ya CRDB na kusomea akaunti hapo na utaiona pia hapo inapita 0150 49 26 75 700. Jina ni Kibaya SDA Church. Lakini pia unaweza ukatumia namba Voda 0744 15 12 77 au Halotel 06 12 79 12 77. Ninaamini Mungu atakubariki sana. Tutafurahi na kunyenyekezwa kama Mungu atakugusa popote ulipo, kuweke jambo fulani, sadaka yako kwa ajili ya jengo hili, na Mungu akubariki sana. Roho wa Bwana ananitia kwamba nikuombee ili unapojiandaa kushiriki mbaraka huu tarehe 16 mwezi wa 8, kabla hata hujaweka fedha, Mungu na afungue milango ya baraka ili uweze kupata cha kutoa. Hebu na tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watazamaji hawa. Ninawaombea pata kuwabariki sana, ili kwamba tarehe 16 Kiteto hii iweze kuwezeka jengo hili litakalokuwa na heshima kubwa mbele zako. Asante kwa ajili ya watazamaji wanaotufuatilia na asante kwa wale wanaopanga kutoa sadaka zao. Mungu wa mbinguni wabariki. Yeyote atakayegusa kutoa kidogo au kiwe kikubwa, hebu Mungu wa mbinguni sadaka hiyo ikatumike kuondoa vikosi vyote na kuleta baraka kwenye miji ya watoto wako, kwa jina la Yesu, amen.